Mke wangu, mke wangu, mke wangu, yaani katika kitu ambacho kinaniumiza mimi moyo wangu, vile ninavyokaa na kuangalia hivi, unavyo show love kwangu, unavyojifanya unanipenda sana, ikiwa ndani ya moyo wako haunipendi.
Sasa mume wangu ukiongea hivyo mimi naelewaje? Wewe nenda moja kwa moja ili mkeo nielewe. Sasa unavyosema eti mke wangu sijui nini, sasa mimi hapo naelewa nini?
Nataka nikwambie kitu kimoja mke wangu. Unaiona hii miwani niliyovaa hapa? Naficha machozi. Watu wasijue kama mtu mzima analia. Na unaambia ukimuona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Umenisikitisha sana mke wangu kwa matukio yako ya ajabu ya siku mbili hizi ambayo umeyafanya. Hivi wewe kwenda kutembea na ule Domi, yule Toru, unaenda kutembea naye? Yaani ninakunja kuna hivi pa kwa macho yangu na kuona uko na Domi mmesimama kichochoroni. Hivi uogope hata ule urefu? Hebu mwangalie yule mwanaume alivyokuwa mrefu vile. Kwanza wanaume warefu wote vitu vyao virefu virefu.
Kumbe mume wangu jambo ni hilo tu. Tuna miaka mingapi katika ndoa yetu? Miaka 2. Hujaona hata kosa moja nilokufanyia. Yaani leo hii tu kuniona mtu nimesimama naye.
Bwana Domi, nimekuita hapa kuna jambo nataka tuzungumze. Bwana Sharu amenifuata mimi, huyu mjumbe wetu wa mtaa. Ameleta malalamiko kuhusiana na wewe umefikia hatua kwamba unatembea na mke wake.
Baza mimi.
Hey.
Yaani nimtongoze mke wa mjumbe. Yaani sio tu mke wa mjumbe baza. Wewe mwenyewe unanijua mimi mdogo wako vizuri. Haya mambo ya wanawake wanawake haya na mimi vitu saba tofauti. Kwa sio mke tu wa mjumbe, yani mke yeyote, mke wa mtu yote, mwanamke yeyote siwezi. Yani mimi sio vitu vyangu. Na wewe unanijua toka niko mdogo, unanijua baza.
Yeye mwenyewe jinsi anavyosema amekukuta live na mke wake kichochoroni unamtongoza. Alipokuona akasema mimi huyu simfuati, nitaenda kushtaki kwa kaka yake ili kaka yake aweze kumkanya. Sasa mimi nikakaa nikafikiria, nikaona ngoja kwanza nikuulize kama ni kweli au anadanganya.
Baza nisikilize mimi. Mimi ndo mdogo wako. Sawa. Wewe blaza zangu unanijua mimi toka niko mdogo. Mambo ya wanawake haya mimi sio vitu vyangu. Yaani mimi issue zangu kama unavyojua mikeka, piga mjani fresh. Au masuala sio ya wanawake wanawake mimi sio vitu vyangu. Alafu yani mimi siwezi kaenda kwa sababu mke wa mjumbe namjua. Siwezi nikatoka hapa nikamtongoze mke wa mjumbe.
Leo kusimama na yule jirani yetu yule ndio imekuwa kosa.
Yaani mke wangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Kila nikimwangalia yule Domi urefu wake alivyo na wewe ulivyo mfupi, yaani naona kabisa kwamba mimi laza yote hapo ashamaliza kila kitu. Sijui kama kuna chochote kanibakishia hapo. Yaani hata makombo yote amemaliza hapo. Wewe haiwezekani wewe mimi mume wako nimekuoa, nimetumia magharama kibao, sherehe kubwa. Kweli unaenda kutembea na mtoto mdogo yule hata kazi hana, anazurura tu mitaani. Kabisa eti mimi ile nakunja kona namuona hivi kabisa kwa macho yangu. Jinsi gani umeniumiza wewe?
Yaani mume wangu unanikosea sana. Yaani najiheshimu afu nakuheshimu na wewe mume wangu. Wewe ni kichwa cha familia. Leo hii nikikiharibu kichwa cha familia, ndani mtaishije mimi? Kwa siwezi kufanya kosa lolote lile ndani. Na mimi ni mtu wa kwanza kabisa mwepesi kuomba msamaha nikifanya kosa. Kwa nini mume wangu unanishtumu?
Jirani, jirani eh? Jirani eh? Hivyo hivyo naanzaga. Utasikia jirani yangu, bodaboda wangu, si nani yangu, si mpiga pasi wangu, mfuaji nguo wangu. Mwisho wa siku ndo anamaliza kabisa, anakuboda boda. Eh? Afu mimi nabaki na kweupe naona sielewi yani. Naona maruweruwe. Nashangaa siku hizi mke wangu anajifanya unaumwa umwa, mara mafua, mara kifua, mara homa ndogo ndogo haziishi. Kumbe kuna jamaa anakupelekesha, si ndio? Eh? Anakufanya muda wote unakuwa unaumwa umwa, eh? Moto moto na moto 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 kweli yani mpaka unaumwa. Mimi mwenyewe sije kupelekea moto huo mpaka ukawa unaumwa hivyo kiasi hicho.
Wewe mume wangu toa shaka. Yule ni jirani tu, amesimamisha, tumesalimiana basi hamna chengine kinachoendelea. Na kama kuna kitu kibaya ningekwambia.
Wewe ondoa shaka mume wangu, hakuna kitu chochote kinachoendelea. Mimi ninakuheshimu wewe tu mume wangu na nakupenda. Ngoja nikakuandalia juisi.
Anaendelea juisi. Mimi nikajua ananiambia basi ngoja nikanyoe. Tafute kiwembe ukanyoe uandae. Ananiambia juisi, sasa juisi mimi itanisaidia nini?
Nyinyi vijana mna mambo mengi ujue. Huenda umemwona mtu mwanamke ukamfuatilia, usijue labda ni mke wa mjumbe, ila au labda umemtongoza labda kwa bahati mbaya au kwa makusudi, mimi siwezi kujua. Kwa sababu mjumbe anasema amekukuta na mke wake kichochoroni, amewaona live, ameshindwa kufanya chochote kwa heshima yangu. Ndio maana amenifuata akaniambia, Mkanyi mdogo wako anatembea na mke wangu.
Kanikuta kichochoroni mimi na mkewe mjumbe.
Mjumbe mwenyewe amewakuta.
Baadhi mimi mjumbe namjua. Yaani mjumbe mimi siwezi nikamvunjia heshima kiasi hicho. Kuna mheshimu mtaa huu. Kesi zote za hapa mtaani tunazisolve kwake. Sasa mimi iweje leo nitoke hapa moja mbili nikamfuate mke wa mjumbe eti nimtongoze? Sijui, yaani kwanza naanzaje blaza? Mimi naanzaje kwanza kumfuata mke wa mtu? Sio vitu vyangu.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kama kweli ndivyo basi haina shida. Mimi kubwa tu ilikuwa ni hilo, nikueleza hilo swala niambiwa na mjumbe, ndio ilikuwa kubwa na maana nimekuita hapa. Kwa kama hamna lolote katikati yako wewe na mke wa mjumbe, basi itakuwa ni vizuri.
Mimi nakuhakikishia blaza, mimi nakuhakikishia hamna linaloendelea kati yangu mimi na mke wa mjumbe, au kati yangu mimi na mke wa mtu, au kati yangu mimi na demu wa mtu. Hiyo kitu hakipo.
Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anajiita msomi bila usomi. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anadhulumu viwanja, anaharibu ndoto za jamii. Mjumbe msomi, sio leseni ya dhuluma.
Samahani dadangu kwa kusimamisha.
Bila samani.
Nadhani sio mara ya kwanza, mara ya pili mimi nawe kuonana. Na pia kukusimamisha hapa, lengo langu sina ajenda mpya, ni ile tu dadangu. Yaani kusema kweli mimi unanivutia sana wewe mdada. Yaani moyo wangu hapa umenishika vilivyo. Yaani nakupenda sio utani. Na natamani kama inawezekana unipe nafasi angalau na mimi niweze kukumiliki, nijione mtu kati ya watu.
Hivi kakangu, una akili kabisa timamu? Kama unakumbuka nilishakwambia mimi ni mke wa mtu na nampenda sana mume wangu na sitoweza kuharibu ndoa yangu kwa mikono yangu. Kwa hiyo tuheshimiane, iwe mwanzo na mwisho. Sijui tumeelewana?
Kuhusu swala la kujiheshimu, mimi najiheshimu sana dada yangu. Na ndio maana yani sijataka kukutana nawe sehemu za watu. Yaani nimekusimamisha huku tu wenyewe wawili, nikwambie vile ambavyo mimi najihisi, vile ambavyo unaunyanyasa moyo wangu. Sema kweli mimi nakupenda. Yaani hakuna mwanamke ambaye nimetokea kumpenda kama wewe. Na nitajiona kama nina bahati nikikupata.
Uelewi. Sasa ngoja mume wangu aje akukute hapa, sijui utamjibu nini. Sitaki matatizo jamani, mimi ni mke wa mtu, mbona unielewe kaka?
Mke wangu, unafanya nini hapa mtaani?
Huyu hapa mume wangu, nimetoka huko, nimefika hapa eti ananishika bega hivi ananisimamisha.
Kakushika bega?
Ndio.
Wewe unamshika bega mke wangu? Wewe ni nani mpaka unamshika bega mke wangu?
Blaza, mimi hapa kusema kweli, mimi ni mtu wa rangi na kutengeneza tengeneza kucha, hizo ndo kazi zangu. Na nilivyomwangalia hapa mkeo, rangi kucha zake hizi miguu nikaona zinafaa kabisa hizi kuzitengeneza zikakaa kiaina fulani hivi zikamfanya mrembo zaidi. Na hizi za mkononi ukipaka paka rangi safi anapendeza.
Umesema unataka kumpaka rangi mke wangu? Umeviona hivi vidole? Vidole vifupi? Vifupi vifupi hivi kama mbilimbi hivi vinacheza cheza hivi. Yaani hivi vidole mimi nimevipenda hivyo hivyo. Hivyo hivyo unavyoviona nimevipenda. Hivyo vidole vya mkononi navyo nimevipenda hivyo hivyo. Wewe unataka kumpaka rangi? Kakwambia mweusi mpaka anataka kupaka rangi nyeupe awe mweupe? Au yeye mweupe anataka kupaka rangi nyeusi? Kakwambia hivyo? Mimi nimekwambia umpake rangi? Acha kujitongozesha basi kwa wake za watu. Huyu mke wangu mimi.
Yesu! Jesus is Lord.
Ndio maana wanaume warefu bwana, yaani wanapo urefu afu akili wanakuwa hawana.
Mume wangu muongo, alikuwa ananitongoza kupaka rangi wapi na wapi hapa.
Wewe ulikuwa unamtongoza huyu, sio bure. Huwezi kumsimamisha mke wangu chochoroni. Alafu nataka nikwambie kitu kimoja, mimi nilikuwa nakufuatilia muda mrefu sana. Wewe mwenyewe hujui tu. Nimekufuatilia sana. Mimi nimekaa mpaka na kaka yako nimeongea naye kwa sababu swala hili la kumfuatilia fuatilia mke wangu. Nishakuona zaidi ya mara mbili mara tatu. Si ndio?
Alafu mume wangu sio hata mara ya kwanza, hata aelewe. Mara ya kwanza hivyo hivyo amenisimamisha pale. Nimemwambia mimi ni mke wa mtu lakini anielewi, sijui ananitakia nini mimi.
You follow her. Unamfollow sana. Instagram, TikTok, Facebook kote unamfollow. Najua. Sasa nakwambia kitu kimoja, sawa? Mimi naitwa Mjumbe Msomi. Mimi mke wangu sigongewi hata siku hii moja. Huyu agongwi na mtu yote zaidi yangu mimi. Labda itokee tu gari, pikipiki, baskeli, si ndio? Lakini zaidi ya hapo agongwi na mtu yote zaidi yangu mimi. Kuwa makini na ushukuru Mungu nimekukuta kichochoroni, ningekukuta kwenye 442. I swear. Do you know the oil? Unajua mafuta? Futa la nazi unalijua? Nisingekupaka ni mimi ningekumwagia kabisa. Puuzi mkubwa. Unatembea na wake za watu, unasimamisha wake za watu njiani. You know how I feel now? Do you know? I speak English because of my wife. Mke wangu tuondoke. Unadhani mimi sikuogopi? Tuondoke.
Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anajiita msomi bila usomi. Mjumbe msomi, mjumbe msomi, anadhulumu viwanja, anaharibu ndoto za jamii. Mjumbe msomi, sio leseni ya dhuluma.
Mke wangu, naomba kuanzia leo ukisimamishwa na mwanaume, angalia na mwanaume aina gani anakusimamisha. Wewe jamaa alivyoenda juu hewani vile, hebu umeliona vizuri? Wewe unataka mimi nipigwe?
Sio mume wangu, mimi nimependa au nilijua kama atanisimamisha.
Ah, unataka nipigwe? Ukisimama na mwanaume, tafuta mwanaume ambaye hata mimi mwenyewe naweza kumudu. Naweza nikamkamata, nikamkunja, nikamtandika vyovyote vinavyowezekana. Don't do this to me, okay?
Kumbe mume wangu kwa muoga.
Eh, mimi muoga.
Sheria, ukweli unaumia, pesa zinacheka pembeni. Anawahadaa vijana kwa ahadi hewa, baada ya kura kupita anajifungia jumba la fedha. Anajifanya mfano wa kuigwa kanisani, usiku ni shetani, anazurura gizani. Jamii inalia, yeye anapanda gari jipya. Mjumbe msomi, kumbe elimu haijamjenga. E Mungu, ona machozi ya watu, haki imenunuliwa kwa bei ya aibu. Elimu bila maadili ni hatari,